Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 5 aya ya kwanza. Biblia inatuandikia maneno haya. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Mara nyingi sana tunakwama kuwashuhudia watu habari njema kwa sababu utukufu wao, mambo walioshinda, mambo waliofanikiwa yanatufanya tuwaze kwamba hawana changamoto. Kwa hiyo hata tunapokuja kwenye habari ya kuwashuhudia habari za Kristo, tunafikiri kwamba wao hawahitaji kuambiwa, hawahitaji kusikia. Tunaangalia mambo walioshinda, tunaangalia vitu walivyofanya. Lakini kwa kweli watu wengi ambao wamefanikisha mambo ndio wana changamoto kubwa kwenye maisha. Wanahitaji kuombewa sana, wanahitaji kulisikia neno, wanahitaji kupokea msaada wa kimungu kwenye maisha yao. Naamani ni jemadari mkubwa wa jeshi, lakini mbali na ushindi wote alioshinda katika vita, ni mtu mwenye ukoma pia. Watu wanaopita vipindi vigumu ni wale ambao unaona wana sifa kubwa, wana nafasi kubwa. Hawa wanahitaji kubebwa, wanahitaji kuombewa ili waweze kuponywa, waweze kuokolewa, waweze kusaidiwa. Sio kwamba wale ambao hawajashinda sana na kuwa na ushindi mkubwa hawana vita wanazipitia, lakini nataka kusema nawe kwa habari ya kuto kudhani kwamba walioshinda hawamuhitaji Mungu. Hawahitaji kuhubiriwa Injili, hawahitaji kuambiwa kweli ya Kristo. Wanaweza kuwa na utukufu mkubwa huku nje wa ushindi, lakini bado wanahitaji Mungu aingie kwenye maisha yao na kufanya mabadiliko. Na mimi na wewe ndio mashahidi ambao tunaweza kumshuhudia Kristo kwenye mioyo yao. Sasa tunapaswa kuinuka kwa ujasiri tukijua hakika ya kwamba wanahitaji msaada wa Mungu wapate kuponywa, wapate kuokolewa. Unazungukwa na watu ambao ni wakubwa kwako, na wakati mwingine Mungu anaweza kukusukuma kuwashuhudia habari zake. Uwaambie habari za wokovu, useme nao kwa habari ya uzima wa milele, useme nao kwa habari ya kumpokea Kristo mioyoni mwao. Lakini unaweza kuogopa kuwaendea kwa sababu ndani yako unaangalia ushindi walioshinda. Naamani ameshinda vita nyingi, lakini anahitaji uponyaji. Mungu anataka kutumia wewe kuponya walio juu yako, kuwasaidia walio juu yako, na akupe unyenyekevu ndani, akupe sauti yenye nguvu, akupe maneno ambayo utakapoyanena yawe na matokeo dhahiri. Naamani alisaidiwa na mtu wa kawaida sana. Alisikia habari za Elisha kutoka kwa mtu wa chini nyumbani kwake, ndipo akaenda kupona ukoma wake. Na wewe Mungu anataka kukutumia kwa ajili ya kazi hiyo. Usiangalie uhodari wa Naamani. Mungu amekutuma ili usababishe Naamani apone, atoke katika kifungo alichofungwa. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Umemuita ili umtumie kuponya maisha ya watu walio wakuu, ili kubadilisha maisha ya watu walio wakuu ambao wameshinda na kuleta utukufu mkubwa, lakini wanazo changamoto kwenye maisha yao. Nataka kumtumia yeye kama chombo cha kuwaponya na kuwaokoa. Nakusihi Bwana ukajaze nguvu kwenye kinywa chake, ukafunike neema yako kwake, ukampe hekima na busara ndani yake, ukamfunike kwa damu yako, ukamfunike kwa uwezo wako, ukamfunike kwa nguvu yako, e Bwana, ili hili ulilomuitia akalitende kwa utukufu mkuu, akalitende kwa mafanikio makubwa. Neema yako iwe pamoja naye, msaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.